Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Kwanza kabisa naomba niwashukuru kila walioniombea kwa sababu leo kisauti wenu Sera niko vizuri kabisa wa afya tele. Leo bwana, tuna stori kubwa tano ambazo bwana zimetoka ndani kabisa. Ni mmoja wa wafanyakazi aliyefukuzwa wiki 2 zilizopita na ameweza kufunguka vitu vingi sana, lakini kubwa katika yote tutaambia stori moja pa video. Si mnajua bwana yani umbea huu ni exclusive kwetu sisi na umetoka ndani. Tunachokuambia ni umbea wa ndani, achana na zile stori za mtandao, achana na ile umbea uliotufikia. Hii ni stori ya mtu aliyoishi nao. Stori ya kwanza kubwa kabisa ambayo imetufikia leo bwana ni ya mwanadada Zuchu. Unakumbuka kama nyinyi ni wapenzi wa Mbeya na wafuatiliaji wazuri wa Original East Media, kuna siku tulikuja tukamwambia ni kitu gani kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu went just quiet all of a suddenly. Sasa bwana, tukasema inawezekana, na kama mkifuatilia tukasema kwamba inawezekana Aaliyah ndo amemponza Zuchu kwa sababu Aaliyah ni best friend wake Zuchu, na by that time Diamond Platnumz alikuwa amegombana na Aaliyah. Kwa hiyo tukahisi kwamba ugomvi wa Diamond Platnumz na Zuchu ni kwa sababu ya Aaliyah, kwa sababu Diamond akiwa amegombana na ex wake hataki wewe uwe karibu. Lakini bwana, exclusive kabisa kutoka kwenye familia ya kina Diamond Platnumz, ambapo ni mfanyakazi amezileta mwenyewe kabisa, anakuambia kwamba Zuchu alitaka kufukuzwa WCB. Yani kipindi Diamond anampromote every day, anaenda naye kwenye kila event, ghafla Diamond alimcut off pap. Unaambiwa Zuchu ameomba msamaha sana, mama yake ameenda kupiga magoti kwa Diamond Platnumz, ndio chanzo kikubwa cha Zuchu kubaki. Basi bwana, ngoja tuambie chanzo cha nini kilichomfanya Zuchu mpaka alikuwa anataka kufukuzwa WCB. Bwana, unaambiwa Zuchu ni mbea, yani Zuchu ni mbea kuliko wambea wote. Yani ni mtu ambaye anatoa maneno kwa A anapeleka kwa B, anatoa kwa B anapeleka kwa C. Kwa hiyo muda mfupi alioingia Wasafi alikuwa anaenda kugombanisha management ya Diamond Platnumz, alikuwa anaenda kugombanisha familia ya Diamond Platnumz, alikuwa anaenda kugombanisha wasanii wa Diamond Platnumz. Kwa kuwa kuna vurugu zilikuwa zinakuja kwa spidi sana. Yani Zuchu alikuta amemgombanisha Rayvanny na Diamond, Zuchu alijikuta amegombanisha kina Lavalava na Mbosso. Yani kulikuwa kuna vurugu zinaendelea, na mpaka sasa hivi ule ukaribu na upendo aliokuwa nao umepungua, na chanzo kikubwa unaambiwa ni mwanadada Zuchu. Yani umbea wa Zuchu ulikuwa unaenda kuivuruga Wasafi, na unaambiwa baada ya kuwa wamemgundua wakaanza kumrekodi, na baada ya kumrekodi walimleta mezani na mkataba ulikuwa unaenda kuvunjwa. Zuchu alikuwa anaenda kupotea kabisa kwenye game, lakini unaambiwa mama yake Zuchu Khadija Kopa alienda kupiga magoti, aliomba msamaha sana, na tangu hapo kama umerealize, hata mama Dangote ampi promo Zuchu kama alikuwa anampa, hata kina Esma wampe promo Zuchu kama walikuwa wanampa support tu kwa sababu ni msanii wa WCB, lakini Zuchu kidogo tu ajitoe Wasafi, na alikuwa anaenda kuja na lebo yake mwenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi of course Zuchu amesamehewa, amepewa second chance, lakini unaambiwa Zuchu ni mbea kuliko Original East, Zuchu ni mbea kuliko Seira, mimi ripota wenu. Kwa hiyo tunaomba mjue kabisa kwamba umbea ulitaka kumponza Zuchu Usafini na alitaka kuvunjiwa mkataba wake. Hii ni exclusive na sio stori za kuungaunga, ni stori ya ndani kabisa. Baki hapa hapa kwenye Original East Media kwa sababu tunaenda kukuletea stori namba 2 ya exclusive kabisa kutoka ndani na imeletwa na mfanyakazi wa WCB. Bye bye.